Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mara nyingi tumekuwa tukisikia watu mbalimbali wakitoa matamko kuhusiana na uraisi ama kugombea nafasi kadha wa kadha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aidha ni ubunge, udiwani na hata urais. Lakini inapokuwa sehemu ya urais, basi watu wengi huweka msisitizo kuweza kuona ni nani huyo anayetangaza kuongoza Watanzania zaidi ya 50,000. Safari hii bwana, kwenye mtandao wa Twitter, taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa ni kuhusiana na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba. Anasema swala la kugombea urais wa Tanzania kwake sio swala la kupania, kwani Mungu ndiye hupanga. Sasa amezungumza mambo kadhaa, lakini haya yote ya Makamba yanatokana na mtu mmoja kwenye Twitter anaitwa Edwin Seria, ambapo alisema usipofanyiwa figisu January Makamba utakuwa rais sure I'll tell you. Usipofanyiwa figisu January Makamba utakuwa rais sure I tell you. Sio mara ya kwanza kwa January Makamba kuzungumzwa kwamba kuna siku atakuja kuwa rais wa Tanzania, na utakumbuka pia wakati CCM wako kwenye mchakato wa kumpata mgombea urais, ambapo nafasi hiyo aliibuka kidedea rais wa sasa Daktari John Pombe Magufuli. January Makamba naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanang'ang'ania nafasi hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alipita kwenye ile hatua ya kutafuta wadhamini, akatafuta wadhamini akaenda, lakini baadaye Chama cha Mapinduzi kupitia mchakato wao kuwapata wagombea hawakumpa hiyo nafasi, na nafasi hiyo ikachukuliwa na huyu Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa sasa. Lakini kifupi ni kwamba katika ule mchakato wa kupata mgombea mmoja ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuwania urais, January Makamba naye alikuwepo, na amekuwa akitajwa tajwa sana na wadau wa siasa kwamba agombee urais na mambo mengine. Kwa hivyo huyu Edwin Seria naona naye ameamua kumwambia Makamba neno hilo hilo. Kwa hivyo baada ya kuambiwa hivyo, Makamba naye akaibuka akasema kwamba swala la kugombea urais wa Tanzania kwake sio swala la kupania, kwani Mungu ndiye muumba. Utakumbuka kwamba January Makamba huyu ni mbunge wa Bumbuli kupitia CCM na anawataka wanaomwazia swala hilo waendelee kumwachia Mungu. Mwanasiasa huyu ametoa kauli hiyo kufuatia tweet hii ya Edwin Seria aliyemwambia kwamba siku moja atakuja kuwa rais kama hatafanyiwa figisu. Kwa hivyo tweet ya January Makamba kumjibu bwana huyo Edwin Seria inaeleza, hili linasemwa sana, nami niseme kwangu na kwa wasiokubali, hili jambo sio la kupania kwangu, Mungu ndiye hupanga, akitaka uwe hakuna awezaye kuzuia, usiwe na hadi mbingu na ardhi zitakula njama uwe, asipotaka uwe hata ufanyeje hui, na hakuna ujanja au mtu awezaye kufanya uwe. January Makamba anajibu kuhusu kuwa rais wa Tanzania, hili linasemwa sana, nami niseme kwangu na kwa wasiokubali, hili jambo sio la kupania, kwani Mungu ndiye hupanga, akitaka uwe hakuna awezaye kuzuia, usiwe na hadi mbingu na ardhi zitakula njama uwe, asipotaka uwe hata ufanyeje hui, na hakuna ujanja au mtu awezaye kufanya uwe. Bwana, ikumbukwe Makamba alikuwa miongoni mwa wanachama 38 wa CCM waliojitokeza kuchukua fomu za kuwania urais ndani ya chama hicho mwaka 2015. Katika kinyang'anyiro hicho kilichomhusisha vigogo kadhaa, Makamba alifikia hatua ya tano bora, wengine wakiwa ni Dr. Asha Rose Migiro, Balozi Amina Salum Ali, Bernard Membe na Dr. John Pombe Magufuli ambaye baadaye alipitishwa kugombea urais na kuibuka mshindi wa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 2015. Hii ni maoni yako hii, niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.